A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika babu janaiz na tupo katika kipengele cha yale ambayo anatakiwa kufanyiwa mtu baada ya kufa. Tulimaliza jambo la sita, tunaondokea jambo la saba. Jambo la saba, qada'u daina, kulipa deni la maiti. Shafariki, basi katika mambo ambayo yanawajibika watu wayafanye kumfanyia maiti, qada'u dainihi ni kulipa deni lake. Watu waharakishe kumlipia madeni, kwa ushahidi lima rawahu Ahmad, kwa kilichopokewa na Imam Ahmad wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa hasanahu, na Tirmidhi akaisema hadithi kuwa ni hasan, hadithi ambayo an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, nafsul mu'mini, nafsi ya muumini, muallakatun bidainihi, inaning'inizwa kwa kupitia deni lake, hata tuqdha, mpaka lilipwe. Yaani wewe ukifa una deni, basi nafsi yako itazuiwa, haihukumiwi kwenye hukumu, haihukumiwi kupelekwa peponi wala motoni, itazuiwa tu pale pale mpaka deni lake lilipwe. Ay, yani amruha mawqufun, jambo lake litasimamishwa, la yuhkam laha, hapatahukumiwa kwa nafsi hiyo, binajatin, kufanikiwa, wala hilakin, wala bihilaki, wala kuangamia. Au kwa lugha nyingine, mahbusatun anil janna, atazuiwa kutokana na peponi, asiingie hata kama ni mtu wa peponi. Wa hadha, lakini hii ya kuzuiwa, fi man, kwa yule ambaye mata, amekufa, wataraka malan, na akaacha mali, yuqdha minhu dainuhu, mali ndio wataraka malan, akaacha mali, yuqdha minhu dainuhu, mali ambayo inawezekana kulipwa deni lake, lakini ikaa hapa kulipa. Aliyekufa na deni na mali anayo ya kulipa deni hakulipa, ndio ambaye atazuiwa huko. Ama man la mala lahu, ama yule ambaye hana mali, amekufa kaacha deni lakini hana mali yeye ya kulipa. Wamata, na akafa aziman, hali ya kuwa ana azma ala alqadai ya kulipa, alikuwa na nia kulipa lakini ndo hana. Mtu kama huyu, fakad thabata, imethibiti anna Allah ta'ala, kwamba Allah mtukufu, yaqdi anhu, atamlipia deni hilo. Aliyekufa akaacha deni na hali alikuwa na mali ya kulipa hakulipa, huyu ndiyo ambaye atazuiwa nafsi yake. Ile hadithi inasema nafsul mu'minu muallakatun bidainihi hata yuqdha, inahusiana na yule ambaye ana deni na uwezo wa kulipa alikuwa nao hakulipa. Lakini aliyekufa akaacha deni ambaye hana uwezo wa kulipa, ila alikuwa na nia kwamba nitalipa nikipata, hajapata, kafa akaacha deni, huyu zimekuja hadithi kwamba Allah anabeba dhamana, yeye hatozuiwa, atamlipia Allah huyo. Wa mithluhu, na mfano wa huyo, man mata, yule aliyekufa, wala humalun, ambaye naye kafa anaye mali ya kulipa, lakini wakana muhibban liqadai, na akawa anapenda kulipa, lakini walam yaqdi min malihi, hawakulipa kutokana na mali yake, warathatihi, warithi wake, kwamba yeye alikuwa nayo mali na alikuwa anapenda kulipa, lakini hakuwahi kulipa, kafa na warithi wake hawakumlipia. Huyu na yeye hatofungwa, hatozuiwa, atalipiwa na Allah. Fa inda al-Bukhari, Kwa upande kutoka na Imam Bukhari kapokea hadithi min hadithi Abi Huraira, kutoka na hadithi ya Abu Huraira anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema, man akhadha amwala nasi, yoyote atakayechukua mali za watu kwa njia ya mkopo, yuridu adaaha, akawa anakusudia kulipa, adda Allahu anhu, basi Allah atamlipia. Lakini waman akhadhaha, atakayezichukua mali hizo, yuridu itilafuha, anakusudia kuziharibu, hakusudii kulipa, anakusudia kumharibia mwenyewe, basi atlafahu Allahu, na yeye ataharibiwa na Allah. Hadithi warawa Ahmad wa Abu Nuaimi, kapokea Ahmad na Abu Nuaimi wal Bazzari na Bazzari wa Tabarani na Tabarani, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume rehma na amani juu yake amesema, yud'a bi sahibi daini, ataitwa yule mwenye deni siku ya kiyama, anayedaiwa yani, yaum alqiyama, siku ya kiyama, hata yukifa baina yaday Allah, mpaka atasimamishwa mbele ya Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka. Fayakulu, Allah atamuuliza huyu mtu, yabna adam, we mwanadamu, fima akhadta lihadha dain, ulilichukua kwa sababu gani deni hili wewe? Fima akhadta hadha daini, kwa sababu gani ulichukua deni hili? Wa fima dhayata, na kwa nini ukapoteza hukuka nasi, haki zao? Umechukua madeni alafu umepoteza tu haki zao, kwa nini? Fayakulu, mja atajibu, ya Rabbi, mola wangu, innaka ta'lam, wewe unajua vizuri, anni, kwamba mimi akhadtuhu, nimelichukua kweli deni hili, lakini falam akul, sijala mimi, walam ashrab, wala sijanywa, walam udhai, wala sijapoteza deni la mtu hili, walakin, lakini ata alayya, kumepita kwangu mitihani, imma harku, ima kulipita mtihani wa kuungua moto, nyumba yangu zikaungua na mali nilizokopa, wa imma sirku, ima kaja mwizi kaiba, ndo maana nimepata deni hili mimi. Sio kama tuko pamoja? Lakini ikiwa kwamba ni hivyo, sio kwamba mtu akiwa naye atajibu hivyo tu. Yule ambaye yeye kweli kayapata madeni kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wake, anasema mimi sikuchukua kwa sababu sikuzila hizo wala sikuzinywa mimi wala sikuzipoteza, lakini ata alayya, lakini kumepita kwangu mtihani, imma harkun, ima kuungua moto, wa imma sirkun, ima kuibiwa, pameingia mtu kaiba ndio kaniachia deni, wa imma wadhi'a, ima zimepotea tu. Fayakulu Allah, Allah atamwambia sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu, ikiwa lakini ulikuwa kweli ni kwenye hilo. Wa ana ahaqu, na mimi nastahiki, man aqdha anka, ya kukulipia wewe, nitakulipia. Basi fayadu Allaha bi shay'in, Allah ataagizia kitu kiletwe, kitaletwa kitu, fayadhahu fi kaffati, itawekwa katika mezani au kifati, katika lile kapani, twaita kapani kwetu nyewe mwahitaji, utajua nyewe. Kwenye lile kapani, mizani hii la mezani yake, lile bakuli la mezani, sawa, nalotilia huku mawe huku nini, basi kile kitu Allah ataleta kitu kitatiwa kwenye mezani yake, basi kitatia uzito, kama ndo analipiwa nini deni yule aliyekopwa deni lile, maana Allah anamlipia. Basi kikitiwa kile kitu kwenye kafati mezani hii, kwenye ile bakuli la mezani yake, fatarajaha hasanatuhu, yatapata uzito mema yake, ala sayiatihi, kuzidi maovu yake, maanake itainama upande wa mazuri, upande wa thawabu. Fayudkhilu aljannata, kwa hiyo ataingia peponi, bifadhili rahmatihi, kwa fadhila za rehema zake Allah. Wakati kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa mtume rehema na amani juu yake, yamtaniu ani sala, mtume kwa upande wake alikuwa anakataa kumswalia ala madyunin, kwa yule mwenye madeni. Mtume mwenye madeni alikuwa hawaswalii mwanzoni. Kiuliza, jamani, huyu anadaiwa? Akiambiwa adaiwa, asema njoni mumswalie, mimi siswalii mpaka atoke mtu abebe dhamana. Alikuwa haswalii mwanzoni, baadaye akawa anawaswalia. Falamma fataha Allahu alayhi, wakati alipopewa ushindi wa kuiteka miji albilada, kuiteka miji, Mtume sallama akawa sasa Uislamu una mali, baitul mali imejaa, wa kathrat alamwali, mali zikawa nyingi kwenye baitul mali. Hapo ilikuwa sala, Mtume alikuwa akiswalia ala man mata madyunan, kwa anayekufa na deni akimswalia, maana alikuwa analipa yeye, baitul mali ndio inalipa.
Wakadha anhu, na alikuwa akimlipia mwenye deni. Wakala, na alisema akatangaza kwa kinywa kipana sana baada ya Waislamu kuwa na mali sasa. Fi hadithi al-Bukhari, kwenye hadithi al-Bukhari Mtume akasema, ana aula bil mu'minina, mimi ndiyo nastahiki kushughulikia matatizo ya waumini, min anfusihim, kuliko wanavyostahiki kujishughulikia wenyewe. Kwa hiyo faman mata, yoyote atakayekufa kuanzia leo, wa alaihi dainun, na akawa ana deni, walam yatruku wafaa, lakini kawa hakuacha wa kumlipia, hajaacha cha kulipia, basi fa alaina qadauhu, ni wajibu wetu sisi kama daula, serikali kumlipia. Tumekaa sana lipa yeye kwa baitul mali. Waman taraka malan, na aliacha mali, faliwarathatihi, mali hiyo haitachukuliwa baitul mali, ni kwa warithi wake. Akiacha deni basi yasema twalipa sisi, madhali hana cha kulipa. Kaacha mali, mali ni kwa warithi wake. Kwa hiyo baada ya Mtume sallama kupata ushindi, kuiteka miji mengi, ikawa sasa Uislamu una nguvu, daula Islam tayari baitul mali ina mali. Mtume sasa ikawa yale maswala, jamani, ana deni si la swali, alikuwa anaswalia deni inalipa baitul mali kama hana wa kumlipia. Wa fi hadha, na katika hili ma kuna kitu ambacho yadullu, kinafahamisha ala anna man mata mudinan, mwenye kufa akiwa na deni, istahaka an yuqdha anhu, inastahiki kulipiwa min baiti mali almuslimina, kutoka kwenye baiti mali almuslimina, maana yake benki ya Waislamu. Wa yu'khadhu min sahami algharimina, kule kwenye baiti mali kutachukuliwa kwenye lile fungu la wale wenye madeni. Tulipita kule katika zaka, Innama sadaqatu lilfuqara wal masakini, kaenda walgharimina, wa wenye madeni wana hisa yao mle au wana bajeti yao katika zaka. Kwa hiyo huyu aliyekufa na madeni atalipiwa kupitia ile tunaita kaunti ya wenye madeni, sawa. Kule baitul mali kwenye kaunti ya wenye madeni ndiyo ambayo itatumika kulipia hawa min samil gharimina, ambayo hii fungu la wenye madeni ahadu masarifi zaka, ni moja katika kaunti au matumizi ya zaka, basi inatolewa kwenye kaunti hiyo. Wa anna haqqahu, na kwamba haki yake huyu kama ni Muislam, la yasqutu bimautin, haitaanguka kwa sababu ya kwamba kafa. Hata kama kashakufa ana haki yake kwenye fungu la wenye madeni, kwa hiyo atalipiwa kupitia fungu lile. Istihbabu duai wal istirja, jingine ambalo linafaa na linatakiwa mtu akishafariki, basi inapendezeshwa sana aduai, kumuombea dua, wal istirjai, na kuistirjai. Istirjai ni ile kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inda almauti, pale mtu akishakufa unatakikana umuombee dua na ulete istirja, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yustahabu, inasuniwa an yastarjaa almu'min, kuleta istirjai muumini, wa yad'u Allaha, na amuombe Allah, inda mauti ahadin aqaribihi, pale anapofariki mmoja katika jamaa zake, bilati, aombe dua zifuatazo. Rawa Ahmadun, amepokea Imam Ahmad wa Muslim na Muslim, an Ummi Salamata radhiyallahu anha, kutoka kwa Mama Salama Allah mridhie, qalat, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, tusibuhu musiba, ambaye utampata msiba, fayakula, akasema dua hii, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kwanza akastarjaa akasema hakika sisi wote ni wa Allah, wa inna ilaihi, na sisi sote kwake, rajiuna, tutarejea. Alafu akaomba dua akasema, Allahumma ajirni fi musibati, Mola wangu nilipe katika msiba wangu huu, wakhlif li, na niekee mimi badala khaira, iliyokuwa bora, minha, kuliko hii ambayo imeondoka. Asema atakayesema hivyo hakuna illa ajarahu Allahu taala, isipokuwa atalipwa na Allah mtukufu, fi musibati, katika msiba wake huo, wa akhlafa lahu khairan, na atapewa badala ya kilichokuwa bora, minha, kuliko hicho kilichoondoka. Qalat, akasema Mama Salama, Falamma tufiya Abu Salama, alipofariki baba Salama mume wake huyu, anasema qultu, mimi nikasema hayo maneno, kama amarani ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyoniamrisha mtume niseme, nikasema basi ni kweli bwana. Fa akhlafa Allahu li khaira, Allah akaniletea kilichokuwa bora minhu kuliko Abu Salama, baba Salama, akawa nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaniletea mtume ndio akawa mumewe. Sasa pili, wa fi Tirmidhi, na kutokana na Imam Tirmidhi, an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa baba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, idha mata waladul abdi, anapokufa mtoto wa mja, qala Allahu ta'ala limalaikatihi, Allah husema kuwauliza malaika wake, si kwamba hajui, hapana, anawauliza tu, anawauliza kabatum walada abdi, mumechukua roho ya mtoto wa mja wangu? Fayakuluna naam, hujibu ndio. Fayakulu, Allah huwauliza tena, kabatum thamarata fuadihi, mumechukua tunda la moyo wake? Fayakuluna, hujibu naam, ndio. Fayakulu, Allah huwambia, famadha kala abdi, haya mlipochukua hilo tunda kasema nini mja wangu? Fayakuluna, husema hamadaka, ikiwa ulitoa, lakini kweli sio kila mtu anasema hivyo. Hamadaka, tulipochukua amekushukuru wewe, kasema alhamdulillah, wastarja, alafu akastirja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi ikiwa ni hivyo, kama wewe hukukufuru, fayaqulu Allahu ta'ala, Allah husema mtukufu, ibnu liabdi, mjengeeni mja wangu baitan fil janna, nyumba peponi, wasammuhu, na iiteni nyumba hiyo baitil hamdi, nyumba ya shukurani. Kwa unajengewa nyumba kama haukukufuru. Kala hadithun hasan, akasema hadithi ni hasan. Tatu, wa fi al-Bukhari an Abi Huraira, kutoka kwa Imam Bukhari imepokewa kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani yake amesema, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu. Hii ni hadithi al-Qudusi, maana yake mali abdi, hakuna kwa mja wangu almu'min, ambaye ni muumini, indi kwangu, jazaa, hakuna malipo ya kumlipa, idha qabidtu safiyahu, pale ninapomchukulia kipenzi chake, yani pengine mtoto wake, macho yake, min ahli dunia, katika vitu vya duniani, thumma ihtasabahu, kisha akataraji mema kwa Allah, illa aljanna, isipokuwa malipo yake sina ya kumpa isipokuwa ni pepo tu. Yani Allah kakunyang'anya, kakuchukulia kitu chako kilichokuwa kipenda, kama mtoto wako, pengine macho, iwe ni mali, iwe ni kitu gani, basi kimeondoka kwako, lakini kwa hukukufuru, ukashukuru, ukastarjai, asema sina cha kumlipa ila ni pepo. Nne, wa an Ibn Abbasi, kutokana Ibn Abbasi anazungumza fi qauli llahi ta'ala, kuhusiana na kauli yake Allah mtukufu isemayo, alladhina idha asabathum musiba, wale ambao unapowapata msiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sote ni wa Allah na kwake Allah twarejea. Ulaika hao alaihim salawatu min rabbihim, wana sifa nyingi kwa Mola wao, wa rahma, na rehema, wa ulaika humul muhtaduna, na hao ndio walioongoka. Qala, akasema akhbara Allahu azza wa jalla, ameeleza Allah mwenye nguvu aliyetukuka, anna almu'mina, ya kwamba muumini, idha sallama al-amra, anapolisalimisha jambo lake, lillahi, kwa Allah, warajaa wastarja, na akarejea kwa Allah, na wastarja, akaleta istirjai, inna lillahi rajiuna, inda almusiba, pale anapopata msiba, kutiba lahu thalatha khisalin, anaandikiwa yeye mambo matatu. Min alkhairi, yote ni khairi. Kwanza as-salatu, sifa min Allahi, kwa Allah, warahma, na rehema, wa tahqiqi sabili alhuda, na kuhakikishiwa au kuthibitishiwa njia za uongofu. Yote anayapata. Istihbabu ilami qarabatihi au istihbabu ilami qarabatihi, inasuniwa kuwapa taarifa jamaa zake, wa ashabihi, na rafiki zake, bimautihi, kwa kifo cha mtu wake. Yani ni sunna mtu anapopata msiba Kuwaeleza jamaa zako kwamba jamani, nimepata msiba kadha kadha. Istihbabu ilami qarabatihi, inasuniwa kuwaeleza jamaa zake, wa ashabihi, na rafiki zake, bimautihi, kwa mauti ya mtu wake aliyefariki. Istahabba alulamau, wamesunisha na wakapendezesha wanavyuoni, ilama ahlul mayiti, kufahamisha, kuwapa taarifa watu wa marehemu, wa qarabati, na jamaa zake, wa asdiqaihi, na rafiki zake, wa ahlu salahi, na wale watu wenye wema waliokuwa ni watu wema, bimautihi, kuwaelewesha kifo cha mtu aliyefariki. Kwa lengo gani? Liyakuna lahum ajrun, ili na wao wakajipatie ujira, kwa sababu kuhudhuria kwenye mazishi kuna ujira mkubwa. Lakini mimi niseme leo sisi hatupati, asilimia kubwa hatupati, kwa sababu ujira huo una masharti. Hayo masharti leo sisi hatuyatimizi. Masharti ya kupata ujira, Mtume kasema atakayehudhuria kwenye maziko kumshindikiza mwenzake mpaka akasaliwa, lakini kwa imani wa ihtisab, kahudhuria akiwa na imani na ihtisabi, kutaraji malipo, basi anapata kirati moja. Na akienda akasindikiza mpaka akafukiwa kule akazikwa kabisa, anapata kirati nyingine ya pili. Akaulizwa kirati nini? Akasema kirati moja ni sawasawa na mlima wa Uhud. Kwa hiyo sisi masharti hatutimizi, hatupati kirati, si hatuendi kwa ihtisaba. Unakwenda kwa sababu ukaonekanwe. Tena mtu anasema fulani kafariki na mimi ngoja nende nikaonekanwe, kwa sababu kama hukuonekanwa watu watasema yule bwana hashiriki. Kwa unakwenda kwa kuonekanwa, tena unajipitisha pitisha hasa mbele ya wale ili wakuone sasa kama ulihudhuria na wewe. Kwa hiyo ulichoendea ni kuonekanwa, sio imani ihtisaba. Utapata hicho kuonekanwa na watu watakusifu sana, fulani mashallah, akianguka mtu yuko bega kwa bega kabisa, utakusifia. Lakini kwa Allah utakuwa hauna kitu. Ili upate malipo uwe umekwenda kwa imana wa ihtisaba, basi utarudi na kirati mbili. Kwa hiyo inatakiwa uwape taarifa hawa kwa lengo liyakuna lahum ajr, ili wapate ujira na wao, almusharika, ule ujira wa kushirikiana, fi tajhizihi, katika kumuandaa yule maiti, na wanalipwa kwenye lile. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu aljamaa, kwa kilichopokewa na jamaa, kundi la maulama wa hadithi, an Abi Huraira, kutoa Abi Huraira, anna nabiy sallam, kwamba mtume naa linnasi, aliwapa taarifa watu, aliwatangazia watu Najashi, kifo cha Najashi, aliwapa taarifa fil yaumi alladhi, kwenye ile siku ambayo mata fihi, alifariki Najashi. Mtume aliwapa taarifa masahaba zake kwamba jamani, mwenzenu amefariki, tutokeni tukamswalie. Wa kharaja bihim, na akatoka mtume na watu hao, ila almusalla, wakaenda kwenye ile uwanja wao wanaoswalia swala za maiti. Alipofika fasaffa ashabahu, wakapanga safu watu masahaba zake. Wakabbara alaihi arbaa, mtume akawaswalisha takbira nne kama kawaida za kuswalia maiti, takbira nne tulivyozoea, si kwamba kuna nne peke yake. Rawa Ahmad, amepokea Ahmad wal Bukhari na Bukhari, an Anas, kutoka kwa Anas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, kwamba mtume rehma na amani juu yake, naa Zaidan, alitangaza, alitoa habari ya kifo cha Zaidi bin Haritha huyo wa Jaafara, na pia kifo cha Jaafari mtume alitoa taarifa. Wa ibn Rawaha, na Abdallah bin Rawaha alitoa taarifa kabla an yaatihim khabaruhum, aliwatangazia watu kabla habari za kifo hazijawajia huko. Hawa kama mnakumbuka walikufa vitani Mtume sallallahu alikwenda akawapanga katika vita hawa, akasema uongozi wa jeshi achukue Zaidi bin Haritha, akiuawa akasema atachukua Zaidi, ndio atachukua Jaafar, akiwa Jaafar atachukua Abdullah bin Rawaha. Akapanga watu kama wanne kama kumbuka katika ile kesi. Wale walikwenda kule kweli, ndi vile mtume asema walifariki. Sasa huku hakujaja kifo, habari ya kufariki. Ye mtume keshapata taarifa, akawaambia jamani, fulani ameshika bendera, ameongoza jeshi, ameuawa.
Alipomaliza yeye kachukua bendera fulani, kapambana, ameuawa, katangazia kifo chake. Tupo eh? Kwa hiyo si dhambi kutangaza taarifa, isiwe matangazo ya kupitiliza ikawa tena yanaingia kwenye kuomboleza, hiyo itakuwa haitakikani tena, kama tulivyo sisi na tabia zetu leo sisi, tena hasa wa Kizanzibari, sijui niseme Wazanzibari ndio tuna tabia hizi na kwa kuwa hatujui kutangaza, sio kwamba hatujui kutangaza, na tabia zetu tulizokuwa tumejiwekea. Sasa nyingine kwetu yawezekana tukaingia kwenye nai, ukakuta mtu siku nzima au siku mbili, ukifungua redio atangazwa yeye tu. Maana kwetu mtu lazima umtaje jina, useme asa fulani atangaza kifo cha fulani, habari imfikirie fulani, na cheo chake umwambie mjombawe, umtaje kwamba mjomba wake, sijui na impikie na fulani, sijui hukumtaja jina, haji mazikoni, kesi mie hajaniletea taarifa. Yani umualike mtu kama harusi. Kwa hiyo kutokana na kutaja majina inakuwa tutoe matangazo tele, maana familia kubwa mpaka uwataje wote ni shida, si ndio? Na matangazo yana wenyewe wale wenye redio wana idadi ya watu wao, sijui wangapi, 6 inakuwa eh? Tangazo ni watu wangapi? 6, si ndio? Haya, na wewe watu wako haidi ya 50. Kwa hiyo matangazo yatakuwa mengi. Ni kwa sababu ya tabia zetu mpaka tutajane majina. Wenzetu wanatangaza vizuri tu, kifo kinatangazwa cha fulani, habari ziwafikie ndugu, jamaa na marafiki na kila anayehusika. Kwani tangazo moja halijatosha? Wewe utakuwa umetoka huko. Amesija wewe nani kwani? Ame ndugu yake. Tulisema ndugu uwafikie. Ame rafiki, na marafiki walitajwa. Lakini mimi nimehusika, na wale husika pia tuliwataja. Lakini kwa sababu hatuoni hilo, tutangaza mitangazo tele mpaka inakuwa tena kama inaingia kama kuomboleza. Sasa inakuwa haitakikani sana, isiwe hivyo. Kwa hiyo Mtume sallama alitoa taarifa ya kifo kwa hawa Ibn Rawaha kabla an yatiyahum khabarahum, kabla watu hawajatetewa habari zao, Mtume akaanza kuambia jamani, wenzenu washaondoka. Kala Tirmidhi, amesema Imam Tirmidhi, la ba'sa, hakuna dhambi, hakuna ubaya, bi an ya'lama ar-rajulu, kuwaeleza mtu qarabatahu, jamaa zake, wa ikhwanahu, na jamaa na ndugu zake, bimauti shakhsin, kwa kifo cha mtu. Wakala al-Baihaqi, Baihaqi akasema, wa balaghani an Maliki, imenifikia habari kutoka kwa Imam Maliki bin Anas, mtoto Anas, annahu qala, kwamba akasema, la uhibbu siyaha, asema mimi sipendi kupiga mikelele, limauti rajulin, kwa kifo cha mtu, ala abwabil masajidi, wakakaa misikitini milangoni, fulani amefariki, ndio alikuwa akitangaza zamani. Au kutolewa mtu akapita na upatu kwa hiyo haitakiwi. Walau wakafa ala khalqin, asema lau watu wengekaa kwenye kikao masaa cha msikiti tu, wamekaa msikitini kikaoni pale, akatoa jamani, fulani ametutoka, wengefanya hivyo. Imam Malik anasema fa'alama an-nasa bimautihi, kwenye kikao kile mtu akawafahamisha watu kifo chake, lam yakun bi ba'su, kusinge kuwa na tatizo kufanya hivyo. Lakini kusema msikitini, wa amma ma rawahu Ahmad, ama ile riwaya iliyopokewa na Imam Ahmad wa Nasai na Nasai wa hasanahu, ambayo kaitaja kuwa ni hasan, an Hudhaifa, kutoka kwa Hudhaifa, qala, amesema idha mitu, Hudhaifa alihusia mimi nikifa, fala tuudhuni bi ahada, msimwambie mtu. Na nyie mliopo tu, hakuna mtu asiazikwe. Anakusudia kwamba wasitangaze. Tupo eh? Nyie mlioko pale basi kanizikeni. Riwaya hii ambayo wengine ndio wameichukulia kwamba wakaona haifai kutoa matangazo, kutangaza. Fa inni akhafu, Hudhaifa akasema mimi kwa sababu naogopea an yakuna naya, huku kutangaza tangaza kwenu ikaja ikawa ni kuomboleza tena, kwa sababu matangazo yakiwa mengi sasa inakuwa ni kuomboleza. Na nini akasema, wa inni, na hakika mimi, sami'tu Rasulullah, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yanha anin na'i, Akikataza kuomboleza. Kwa hiyo siku ambaye kakataza kutangaza kutangazia watu alichokataza wasitangaze matangazo kama yale ya kuingia kwenye nini? Kwenye uombolezaji. Kwa na Mtume nimemsikia kakataza kuomboleza. Kwa hiyo na mimi sitaki wafike hivyo. Hadithi hii anasema fa innahu mahmulun, hii itachukuliwa ala na'i alladhi, kwamba Hudhaifa alikataza matangazo ambayo kanat aljahiliya tafaluhu, yale ambayo wajahili wakiyafanya. Si kwamba akakataza kuambiwa watu msiba wake, kakataza matangazo yale ambayo wakiyafanya wajahili. Wakifanyaje? Wakanat adatuhum, ilikuwa ada yao dasturi yao, idha mata minhum sharifu, anapokufa kwa mtu mtukufu mtukufu, ba'athu rakiban, wanamtoa mtu mpanda farasi, ila alqabail, akapita kwenye makabila, yakulu, wasema naau fulanan, jamani kifo cha fulani, yani ni kama upato anapita huko, ndio hicho. Ayani halakatil arabu, jamani weshangamia Waarabu, bimahlaki fulani, kwa kufa fulani. Tena wayashabu dhalika dhajiju, wanafuatana na zogo, wabukana vilio na watu, alafu kishatangaza watu wanalia humu. Hiyo ndio aloikataza yeye, sio kwamba kakataa watu kupewa taarifa ya kifo chake. Albukaa ala almayit, katika mambo ambayo yanafaa kwa maiti jingine, albukaa ala almayit, kulia, kumlilia maiti. Kulia sio dhambi, yategemea na uliaji tu utakavolia. Kwa sababu aliokufa binadamu si kuku. Wengine kuku basi walia. Kuna mmoja shekhe alikuwa na jogoo lake kuchi kubwa, kulipokufa alilia hanyamaziki. Sasa je, binadamu ndio ukae tu hivi macho makavu watu ndo sunna? Maana ndio inaonekana yule ndio kapokea kweli kweli. Sio hivyo, aliyekufa binadamu kulia sunna, ila usipige mikelele tena ukaanza kuomboleza. Ajma alulamau, wamekubaliana wanawavuoni wote, ala annahu, ya kwamba yajuzu albuka ala almayiti, inafaa kumlilia maiti, lakini kwa sharti idha khala, pale kikiepukana kilio hicho, minasarahi, kutokana na mikelele, wanauhi, na maombolezo. Tena ile kulia, alikuwa mwanangu akiniletea chakula, sasa mimi nitaletewa nani? Alikuwa mwanangu akini, hiyo sana, hiyo haitakiwi. Kikiepukana na mikelele na kuomboleza, basi inafaa. Fa fi sahihi, katika kauli sahihi au hadithi sahihi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani kasema, inna Allaha, hakika Allah, la yu'adhibu bidam'i al-aini, Allah hatomuadhibu mtu kwa kububujika machozi, kwamba we unalia macho yabubujika machozi, machozi ya macho unalia kwa kutoa machozi, Allah hamuadhibu kwa uliaji huo. Wala bihazni alqalbi, bihuzni alqalbi, wala kwa kuhuzunika moyo kwamba una huzuni, nimefiliwa na fulani na huku macho yatoa machozi, hiyo hakuadhibu. Walakin yuadhibu bihadha, lakini Allah atamuadhibu mtu kwa hichi hichi, au yarham bihadha, au atamuhurumia kwa hichi. Huyu jamaa huyu atakuhurumia kwa huyo jamaa, au atakuadhibu kwa huyo jamaa huyu. Ulimi. Wa ashara ila lisani, Mtume hapo alisema akiashiria kwenye ulimi wake, yani kuonyesha kwamba kule kulia tu ikawa huu hautamki maneno, huu sio shida, lakini tena ukaanza kulia tena huu ukasema nakwambia mie, nakwambia juzi mwenyewe kaniletea maji juzi hivyo, kaniletea shilingi 40,000 juzi. Haya sasa ndio utaadhibiwa kwa huo au utarehemewa kwa huo. Maana kama umeutumia kutamka maneno mazuri basi si tatizo. Wabaka, ye Mtume mwenyewe alilia, limauti ibnihi Ibrahim, kwa kifo cha mwanawe Ibrahim alilia, lakini si uliajua mpiga mikelele. Wakala, na akasema, innal aina tadma'u, akasema ni macho yatoa machozi, wal qalbu yahzan, moyo unahuzunika, wala nakulu, lakini hatusemi sisi illa ma yardhi rabbuna, isipokuwa yenye kumridhisha Mola wetu. Wa inna, hakika sisi, bifarakika ya Ibrahim, kuondokewa na wewe Ibrahim, la mahzununa, kinatuhuzunisha hichi kitu.
Alilia. Wabaka, pia Mtume alilia vile vile, limauti Umaima, alipokufa Umaima binti bintihi, ambaye ni binti wa binti yake Zainab, mjukuu wake yeye huyo. Alipokufa mjukuu wake huyo akiitwa Umaima aliyezaliwa na Zainab, pia Mtume alilia kuonyesha kwamba yafaa kulia. Faqala lahu Sa'd bin Ubada, alipolia huko Saadi akamwambia bin Ubada, maana kuna watu shekhe hawa nini, ukifanya kitu wakwambia tu. Saad bin Ubada akasema kumwambia Mtume, Rasulullah, atabki? Sasa walia weye, walia. Awalam tanha Zainab, wewe si ulimkataza mwanao Zainab asilie, mbona wewe walia? Faqala, Mtume akasema, innama hiya rahma, jamani hii ni huruma. Kuonyesha kwamba kuwa mtu kafa shekhe alafu haulii tena jamaa rafiki tena mwenza, tena mtu wako wa karibu, yaonekana huruma kwako ndogo. Yawezekana wewe ndio ulimuua wewe. Samahanini eh? Akasema hiya rahma, hii ni huruma. Jaalaha Allahu, huruma hii ameiweka Allah, huijalia Allah fi qulubi ibadihi, katika nyoyo za waja wake. Wa innama, na hakika si vinginevyo, yarhamullah, huwa hurumia Allah min ibadi, katika arruhama, wale wenye huruma, na Allah ni huwahurumia. Kwa hiyo ikiwa wewe hauna huruma, basi na Allah akuhurumia. Warawa Tabarani, akapokea Tabarani vile vile, an Abdullah bin Zaidi, kutoka Abdullah bin Zaidi kala, amesema rakhasa fil bukai min ghairi nauhi, au rukhisa fil bukai, imeruhusiwa kulia an ghairi nauhi, lakini min ghairi nauhi, lakini kulia kusiwe na kuomboleza. Tuko pamoja eh? Fa in kana albukaa bi sautin, ama ikiwa kulia kwenye ni kwa sauti kubwa, wa niyaha, na kuomboleza, kana dhalika, itakuwa kufanya hivyo min asbabi alami almayiti, ni sababu za kumuumiza maiti. Yani utapolia kilio si kile cha kisheria, basi kilio chako ni sababu ya alamil mayiti, kumuumiza maiti, sio kuadhibiwa maiti, kumuumiza maiti, unamuumiza. Ingekuwa na nafasi akapata nafasi, ingenyanyuka kidogo, ingekuja akakuzabua vibao. Unamuumiza maiti, ni sababu ya kumuumiza maiti. Wa ta'dhibihi, na kumuadhibu yeye, kuadhibika, sio kuadhibiwa. Wa ta'dhibihi, na kuadhibika. Kuna kuadhibiwa na kuadhibika, jamani eh? Tumefahamu hapo kuadhibika nkupi? Maana mmeitikia naam.
Kuadhibika wewe mwenyewe tunakereka mwenyewe
Na
kwamba hakuna anaokuadhibu ila wewe mwenyewe tunakereka.
unaadhibika. Yani ni kama mfano yule, Allah atuepushe, una mtoto wako duniani, yule mtoto anafanya matendo mabaya sana, kuna mtu akupiga wewe, huwa hupigwi eh? Lakini waadhibika. Tena mara wasema, nakwambia nishatoka pressure mie na sukari. Haya, kwa nini? Watoto wamekupiga. Tupo eh? Manake yale matendo kwa sababu huyapendi, wayachukia, waadhibika. Sasa na maiti hapendi kuliliwa kule kulikokuwa kumekwenda kinyume na sheria, aadhibika, wamtesa sana, itakuwa ni sababu ya kumtesa. Lakini ukilia kisheria hakuna. Kana dhalika min asbabi alami almayiti wa ta'dhibihi. Ushahidi wa hayo, fa an ibn Umar qala, kutoka kwa Abdullah bin Umar amesema, lamma tu'ina Umar, alipopigwa mkuki Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alipigwa mkuki msikitini eh? Uhumia alaihi, basi alipopelekwa nyumbani alizimia. Alipozimia, fasiha alaihi, watu wakaanza kumpigia makelele, wanalia. Falamma afaka, alipokuja juu akazinduka kidogo, kala akasema, ama alimtum, kwani nyi hamujui, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani yake amesema, innal mayyita la yu'adhabu, hakika maiti huadhibika, bibukail hayy, kwa vilio vya walio hai. Nyi hamlijui hilo?
Wa Nabii Musa, kutoka baba Musa kala amesema, lamma usiba Umar, alipopigwa Umar, jaala Suhaibu, basi akawa Suhaibu yakulu, asema wa akhahu, jamani, ndugu yangu jamani, analia. Faqala Umar, Umar akamwambia Suhaib, we Suhaib, we ama alimta, we haujajua, hujui wewe, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema, innal mayyita la yu'adhabu bibukail hayy, kwamba maiti huadhibika kwa kilio cha walio hai. Wa anil Mughira, na kutoka Mughira bin Shu'ba qala amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume rehma na amani juu yake akisema, maniha alaihi, yoyote atakayeombolezewa juu yake, fa innahu yu'adhabu bima niha alayhi, ataadhibika kwa kile kinachoombolezewa kwake, ataadhibika. Rawa hadhihi alahadithu, zimepokewa hadithi zote hizi al-Bukhari na Bukhari wa Muslim na Muslim. Wa maana alhadithi, maana ya hadithi hii ni kwamba anna almayita, kwamba hakika maiti yataalamu, huumia, wayasuuhu, na yanamkera sana, nuhu ahlihi, yale maombolezi ya watu wake, alaihi, juu yake yeye. Fa innahu yasma'u bukaa, kwa sababu asikia vilio vyao, wa tu'rud amalahum, na matendo yao pia yanahudhurishwa kwake, anaye wanayaona marehemu alaihi. Hivi si tukifanya huku wazee wetu huko makaburini, matendo yetu wanaonyeshwa kwa pamoja, eh? Kwa hiyo kuna baadhi yetu twawaumiza kila siku wazee wetu na watu wetu, matendo yetu yanahudhurishwa kwao. Walaisa maana alhadithi, si maana ya hadithi hizi annahu yuadhabu, kwamba yule maiti aadhibiwa, wa yuaqabu, na kuteswa, bisababi bukai, kwa sababu ya kilio cha watu wake, alaihi, juu yake. Sio hivyo. Kwa nini? Fa innahu, kwa sababu la taziru waziratun wizra ukhra, habebi mbebaji mzigo wa mwingine. Yani ulie wewe ni adhibiwe mie, kosa wafanya wewe, mbebaji naadhibika, sio kwamba mie naadhibiwa, nitaadhibika. Utaadhibika wewe kwa kile unachokichukia kuona kitendo kibaya chafanyika, waumia. Kwa tusiwaumize maiti wetu waliokushatangulia siku zote. Fa innahu la taziru, kwa sababu habebi waziratu, mbebaji, wizra ukhra, mzigo wa mwingine. Faqad rawa Ibn Jariri, amepokea hadithi Ibn Jariri an Abi Huraira qala, kutoka Abu Huraira amesema, inna a'malakum, hakika matendo yenu haya mufanyayo nyinyi mlo hai, tu'radhu ala aqrabaikum, yanahudhurishwa kwa jamaa zenu, min mautakum, katika wale maiti zenu. Fa in ra'au khaira, wakiona kheri kwamba dah, watu wangu wafanya kheri, farihu bihi, basi huko makaburini wafurahi, sema dah, kijana wangu bwana, mashallah, sasa hivi anaenda, wanafurahia. Lakini wa idha ra'au sharra karihu, wakiona mwafanya matendo mabaya wanachukia sana. Anaonyeshwa bwana, mtoto wako ule chopi anakwenda hivi na panga lake apita akipiga watu, wanachukia, wanaumia sana. Warawa Ahmad wa Tirmidhi, na akapokea Ahmad na Tirmidhi an Anasi, kutoka Anasi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake amesema, inna a'malakum, hakika matendo yenu, tu'radhu ala aqrabaikum, yanahudhurishwa kwa jamaa zenu, wa ashairikum, na familia zenu, min alamwati, katika wale waliofariki. Fa idha kana khairan, ikiwa mnafanya khairi, istabsharu bihi, basi wanafurahia. Wa in kana khaira dhalika, kama si hivyo, qalu, wanasema allahumma la tumituhum. Ikiwa wanafanya shari, wanasema, wanaomba dua, Mwenyezi Mungu usimfishe mwanangu, mwache kwanza, pengine huenda akatubia. La tumitu, usiwafishe, hatta tahdihim, mpaka uwaongoe hawa, kama hadaitana, kama ulivyotuongoa sisi. Lakini ikiwa marehemu naye kaongoka, Hasa mwenyewe alikuwa mlevi, aumia na nini? Yeye mwenyewe alikuwa mlevi, chopi, mzinifu, mwizi. Hasa huku watoto wakifanya mabaya, yeye aumia na nini sasa? Yeye ndo kamrithisha. Siku anaondoka anamwambia mwanangu njoo, wewe ndo mwanangu mpenzi, mkoba wangu huu wa kichawi na kurithisha we mwanangu.
Atakujalia nini huyu? Achukia nini sasa yeye huko? Akimuona kazi yake ya kwanga akitoa watu akiwatia na vira watumbo na kamrisisha mwenyewe. Wa ani Nu'man bin Bashiri, kutoka kwa Nu'man bin Bashiri kala amesema, ughmiya ala Abdullah bin Rawaha, alizimia Abdullah bin Rawaha wakati anatoka roho. Faja'alat ukhtuhu, akawa dada yake Umra akiitwa Amra, akawa tabki, analia. Wajabalahu, jamani mie kifo changu hichi. Wakadha wakadha, akawa anasema note maneno tele, kadha wakadha. Taaddad alaihi, yani ikawa anahesabu kwa idadi yale mambo aliyokuwa labda yako kwa ndugu yake huyo. Basi fakala hina afaka, Abdullah bin Rawaha alisema wakati alipozinduka kumwambia dada yake, ma qulti shay'an, hukusema chochote, illa qila li, ila mimi niliulizwa, a anta kadhalika, wewe ndivyo ulivyo? Ulikuwa unanipa maswali mengi sana. Jamani mie ndio alikuwa akiniletea riziki huyu. Sasa bwana wewe ndio mruzuku wake. Hukusema lolote ila mimi nilikuwa na bwana mkubwa, ndivyo ulivyo wewe, ulikuwa yuko kwa hivyo. Namwambia dada yake. Hadithi rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari. Ala. Twende. Kifika utasema au an-niyaha, kuomboleza. An-niyaha, kuomboleza, maakhudhatun, neno hili limechukuliwa minan nauhi, kutokana na neno nauhi, limetoholewa hapo. Na wahuwa, neno nauhi maana yake rafu sauti bilbuka, ni kunyanyua sauti kwa kilio. Kwa hiyo niyaha ni kunyanyua sauti kwa kilio. Wakad jaat alahadithu, na zimekuja hadithi nyingi tu musarraha, tena zimekuja kuweka wazi bitaharimiha, uharamu wa uombolezaji, ni haramu hilo jambo. Ushahidi wa hayo, fa an Abi Malik al-Ash'ari, kutoka kwa Baba Malik al-Ash'ari, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ikamtume rehema yake amesema, arba'u fi ummati, kuna mambo manne katika ummati wangu, min amri al-jahiliya, haya ni katika mambo ya kijahili kabisa, lakini umati wangu la yatrukunahun, hawayaachi hayo, sijui kwa nini. La kwanza, alfaharu fil ahsabi, kujifaharisha kupitia vyeo. Mimi mtoto wa waziri, mimi mtoto wa nani, si familia yetu. Hili jambo la kijinga sana, watu hawaachi hili. Sinchezee mimi unajua mimi babangu mkuu wa polisi, au sio? Sasa akiwa mkuu wa polisi na mwingine ana Mungu, Mungu mkuu wa dunia nzima. Watanu fil ansabi, la pili kutukanana na kudharauliana kwa kupitia nasabu. We bwana, we nini bwana, we si kichogo tu, wewe si wakuja tu, au sio? We si umevuka maji tu, we fulani tu wewe. Haya mambo ni ya kijahili ambayo watu umati wangu hawayaache, anasema. Wal istisqa'u bin nujumi, na kuomba mvua kwa kupitia nyota. Wal istisqa, na kuomba mvua bin nujumi, kwa kutumia nyota, sijui kilimia, sijui mpini wa kata, sijui kitungi, sawa eh? Sijui nyota nini, sijui tamaa mbele, sijui mauti nyuma. Na la tatu, waniyaha, kuomboleza. Haya mambo ni ya kijinga. Wakala, na Mtume akasema, annaiha, mwenye kuomboleza, ila idha lam tatub, kama hakutubia, kabla mautiha, kabla kufa kwake, tukamu yauma alqiyama, atasimamishwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalu min qatrani, akiwa amevalishwa nguo za lami, wa dir'i, na dira au kanzu, min jarabi, yenye muwasho na washa kwelikweli. Muombelezaji huyo. Rawahu Ahmad wa Muslim. Na wenzetu tofauti na sie, wenzetu huko nyuma walikuwa kuna watu special kazi yao ni kuomboleza, kuendesha msiba, wakikodiwa hao, shafiliwa bwana, wasema bwana, msiba gani huu jamani, haupendezi, watu hawalii bwana, watu taki pita hawajui kama ni msiba, hebu kawachukueni fulani na fulani, mtalia nyote. Wanavyojua kuliza watu hao.
Hao walia na we lazima watakuliza. Na shekhe wangu siku moja mmoja anasema aliwakuta wanawake wanakwenda msibani kikundi hivi, basi wakawa wanasema, mimi ndio nenda tu, lakini macho yangu makavu kwa msiba naona aibu. Mwingine akasema, mimi makavu, lakini mtu akianza kuna wengine akianza wanapeleka. Na kweli utashangaa hapo, msiba ushapitoka juzi, mwakaa mwacheka nyinyi mwazungumza, basi akija mgeni tu akianza wakuta tena wote walia. Hadithi rawahu Ahmad wa Muslim. Naam. Wa Ummu Atiya qalat, kutoka kwa mama Atiya amesema, akhadha alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhadha alaina, alichukua ahadi kwetu Rasulullah sallam, alla nanuha, ya kwamba hatutaomboleza. Huyu bibi alikuwa ni mmoja katika hao wakodiwaji wa kuendesha msiba. Sasa hao Mtume sallama katika watu ambao alichukua ahadi, alifunga nao ahadi, zile ahadi kule, idha jaaka almu'minati muhajirati famtahinuhunna, idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala ilikuwa ni ahadi nyingi ikiwemo na hii, lakini hii kule kwenye Qur'ani haikutajwa. Sema akhadha alaina, alichukua ahadi kwetu Rasulullah sallam ya kwamba alla nanuha, ya kwamba hatutaomboleza tena, tutaacha hii kazi. Na kuna riwaya inasema wote waliochukua ahadi hawakutekeleza ila huyu peke yake ndio alitekeleza ahadi. Wanasema mwendawazimu haponi, yeye tu ndo akapona. Rawahu al-Bukhari, hadithi mpaka na Bukhari wa Muslim na Muslim. Wa rawa al-Bazzar, akapokea Imam Bazzari vile vile hadithi bisanadin, kwa mategemezi, ruwatuhu thiqatun, ambao wasimulizi wake ni waaminifu, kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, sautani, kuna sauti mbili, mal'unani, zinalaaniwa sana, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, hizo sauti zinalaanika sana. Kwanza mizmaru inda ni'ma, yani watu kupiga piga mangoma na mananda kwenye neema. Yani kuna harusi neema, watu wanakodi mziki, kuna pigwa madude na mananda. Hii sauti shekhe zinakuwa hazipendezi, na leo ndiyo inkuwa tabia, ndio kawaida. Kwenye jambo la neema kuna zumari, mananda. Hizo sauti zinalaaniwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ya pili, warinatu inda musiba, na sauti ya kilio kwenye msiba, rinna, na mikelele kwenye msiba. Wa fi sahihaini, katika sahihi mbili imekuja an Abi Musa, kutoka baba Musa, annahu qala, amesema Baba Musa, Abi Musa alisema, ana bari'un, mimi siko pamoja, mimman, na kila yule ambaye baria minhu Rasulullah, ambaye mtume alijitenga naye, mtume akasema hayuko na mimi siko pamoja na hao. Inna Rasulullah, kwani hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani juu yake, bari'un, alijitenga minasalika, na wenye kutoa sauti ya vilio kwenye misiba, walhalika, na wenye kunyoa nywele kwenye misiba, washaqa, na wenye kuchana nguo katika misiba. Mtu anachana nguo kwa sababu kapata msiba. Hawa mtume alijitenga nao, kwa sema na mimi kila yule ambaye mtume alijitenga naye, na mimi Abu Musa siko pamoja naye. Minasalika, kutokana na wale wenye kutoa kupiga mikelele kwenye vilio, kwenye msiba. Walhalika, wanyoa nywele kwa sababu msiba unanyolewa nywele wewe, mwingine anavuta yeye mwenyewe makusudi. Washaqa, na wenye kuchana nguo kwa sababu ya msiba. Sasa unamkasirikia nani? Warawa Ahmad, akapokea hadithi Ahmadi an Anas, kutoka Anas kala amesema, akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, alichukua mtume rehma na amani juu yake ahadi ala nisai, kwa wanawake, hina bayahunna, pale alipobaiana nao, ya kwamba an la yanhana, Ya kwamba wasiomboleze. Fakulna, wakasema ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, wanawake wakasema inna nisaa asaadana, hawa wanawake wanatusaidia kuendesha msiba fil jahiliya, walikuwa kwenye zama za ujahili. Afanasadahunna, kwa nini wasitusaidie vile vile fil islam? Kwenye ujahili wakitusaidia kuendesha msiba, wakija wao msiba wanoga, kwa nini tena wasitusaidie pia kwenye Uislamu vile vile? Qala, Mtume akasema la isaada fil islam, hakuna kusaidiana katika Islam kwenye mambo ya kuulizana, msaada huo hakuna eh? La isaada, kuna nambari 4, umeiona hiyo sawa? Anasema isaada yani musaadatu fi niyaha eh? Kusaidiana kwenye kuomboleza. Kwa Uislamu hakuna msaada huo. Huo msaada hautakikani. Msaidie mtu, mpe pesa, sio msaidie kulia. Hakuna msaada huo. Kheri. Haya, inshallah tuwekeni hapo, wallahu aalam. Kama kuna maswali tuulize. Sheikh, una pepa? Sawa, una pepa? Na mbona nisahau? Naam, kuna swali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin